Na baba mkubwa, mnaweza kuniambia ni kwa nini mlimuua baba yangu kishirikina? Wewe Sakina, umepata wapi ujasiri wa kuniambia mimi maneno hayo? Yaani mimi nimemuua mtoto wangu kishirikina? Wewe mtoto, ni kwa nini umekuwa na mdomo mrefu kiasi hiko? Mimi umesahau kama ni bibi yako? Bibi, wala usinitishe, ninaelewa kila kitu. Mmemuua baba yangu ili mrithi mali na mnamlazimisha mama yangu aolewe na baba mkubwa. Hili jambo halikubaliki bibi, na tutaenda mahakamani. Nyinyi sio ndugu wema.
Mama, haya mambo mbona mazito? Huyu mtoto amepata wapi ujasiri wa kutuambia sisi maneno haya? Halafu mbona kama anaongea vitu anavyovijua?
Mimi mwenyewe sielewi mwanangu Msobwe.
Mama, hili kiukweli linafikirisha. Sakina ni mtoto mdogo, anawezaje kusema maneno yale? Yaonekana ni dhahiri shairi mama yake amemwambia maneno fulani fulani. Kimsingi lazima tupambane kwanza na Shadia. Shadia atatuharibia huu mpango mama, tutakosa kila kitu.
Mimi mwenyewe nachanganyikiwa mwanangu Msobwe. Ina maana huyu Shadia amejua kama sisi tumemuua mume wake kishirikina. Amejuaje juaje na wakati inaonekana mume wake alipata tu ajali? Au huyu Shadia naye atakuwa mchawi mwenzetu.
Yaani hapa mama, kimsingi tunatakiwa tuanze uchunguzi wa hali ya juu sana. Vinginevyo tunaweza tukapoteza kila kitu, tutazikosa mali za mdogo wangu, lakini pia tunaweza tukaingia hatiani kwenye mambo ya sheria. Umenielewa mama? Tuwe makini kweli. Sasa mimi nina wazo. We mama, unaonaje tumuue na Shadia abaki yule Sakina? Sababu Sakina ni mtoto wa kaka ya mtoto mdogo wangu, yule hatuwezi kumuua. Tutamwacha tu na ujinga ujinga kwa kuongea, lakini Shadia lazima tumuue. Ili jambo ndo litaenda vizuri.
Yaani hapo mwanangu, kama ulikuwa kwenye kichwa changu muda wote, na mimi nilikuwa natafakari nikasema hivi, huyu Shadia amekataa kuingia kwenye mpango wetu wa kuolewa na wewe kurithiwa na kaka wa marehemu. Kinachofuata inabidi tumuue, hawezi kutuzidi sisi ujanja. Mwanangu, hilo jambo. Kwa hiyo sasa, kwani vipi wewe umekuja na kombora la kuua lile?
Mama, nilijiandaa kwa kazi. Mimi nilibeba kila kitu cha uchawi. Ina maana wewe uliacha vitu vyako vingine kijijini. Ha, uchawi kokote mama, unaweza ukafika huko kuta mambo mazito. Kwa mimi nilibeba kombola la kuua, nilibeba lile kombola la kumtia mtu wenda wazimu, nikabeba na kombora lile la kumtia mtu ulemavu. Yote nayo. Ila huyu tumpige la kumuua, mambo yasiwe mengi, na tukimuua tufanye mpango, tutaifishe mali za mdogo wangu zote tuziuze, tukaanzishe maisha yetu kijijini. Huyo Sakina tutaachana naye tu, ataenda hata nyumba ya kulelea watoto yatima.
Sakina mwanangu, hakika umefanya makosa makubwa sana. Ni kwa nini umemwambia vile bibi yako? Wewe una uthibitisho gani kama baba yako ameuawa kishirikina? Unajua hii nchi haiamini uchawi. Mama, ina maana unaona mimi nimekosea, unaona wao wako sawa, unawatetea. Haiwezekani mama. Wewe ndio ulinithibitishia kuwa bibi na baba mkubwa wamemuua babangu kishirikina. Iweje unanibadilika? Nimeamua kuambia ukweli na mama, mimi nitapambana hadi mwisho, wakiweza watuue na sisi. Sakina, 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 nimekuita mara tatu mwanangu. Tena ukome, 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 nimekukomesha tena mara tatu. Usije ukarudia tena kuongea na bibi yako au kuongelesha habari hizi. Utatutia hatiani na sisi pamoja na wewe mwenyewe. Hivi mwanangu, unadhani maisha yetu bila baba yako yatakuwaje? Ni magumu. Unataka kuongeza ugumu mwingine? Yeyote atakayeondoka kati yangu mimi na wewe atamwachia mwenzake huzuni isiyokoma. Kuanzia sasa naomba uachane na hizo habari. Umenielewa Sakina? Kulingana na maelezo ya pande zote mbili, mahakama inajiridhisha kwamba mama mzazi wa marehemu pamoja na kaka wa marehemu mlikuwa kwenye mpango wa kudhulumu mali za marehemu. Kwa hivyo, mahakama inaamua kwamba kuanzia muda huu mnatakiwa kuziacha huru mali za marehemu kwa familia yake, nanyi mrudi mlikotoka. Mheshimiwa Hakimu, hapana, mimi sikubaliani na hilo. Hili jambo limekaa kwa kutaka kutuonea. Mimi jamani, mtoto wangu nakosaje kurithi chochote kile kwenye mali za mtoto wangu? Mwana mama, ni lazima uheshimu uamuzi wa mahakama.
Haya ni maamuzi ya mahakama na hayawezi kupingwa. Kimsingi, kwa kuwa mlionyesha dhamira mbaya juu ya familia hii, na ndiyo maana mahakama inaamuru muondoke pasina kupata chochote, kwa sababu mngelikuwa na mpango mzuri, mngewapa ushirikiano mzuri watu wanaohusika na marehemu. Kwa maana hiyo, kesi hii ninaifunga rasmi na mtaondoka kwenye nyumba hiyo hadi pale wenye nyumba yao watakapowahitaji kuja kukaa tena.